Kulingana na vile ambavyo Roho wa Mungu atakavyoniongoza katika jina la Yesu Kristo. Sina mambo mengi ya kusema ila nishukuru Mungu kwa sababu yeyote ambaye ameshiriki katika ibada ya siku ya leo, kwa njia yoyote ile ambayo umeshiriki, kuanzia kiongozi wa ibada, the praise and worship, the choir na wengine wote na watu wetu wa IT na wote ambao wameshiriki na kwa ibada hii, twashukuru Mungu na twasema ya kwamba Mungu wetu apate kuwabariki sana. Amen. Wale wengine ambao pia ni nataka kusema ya kwamba asante sana ni wale ambao wameshiriki pamoja nasi kama wageni, twawapenda sana. Tuseme ya kwamba tumewakaribisha katika kanisa letu, na kwa sababu hamkutaja majina yenu, tujue wale ambao watakaoondoka na kule na wale ambao watakao kaa pamoja nasi, wale ambao watakaoenda, watakao rudi makwao kule wametoka, msikia kwamba mmeshiriki pamoja nasi na mko mahali pazuri, na wale ambao watashiriki pamoja nasi baada ya hii watakuwa washirika wetu. Tuwapenda sana na tuwakaribisha sana kwa kanisa letu. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo baada ya ibada, kama vile kiongozi wa ibada amesema, tusiwe na haraka, tukutane. Asasi wetu watampeleka katika nyumba moja hapa juu, na watakuwa na wakati wa kuongeana, tutajuana zaidi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Yes, we are in part 2 of our series. We are in part 2. Tuko katika sehemu yetu ya pili katika somo hili ambalo tulioanzisha siku ya Jumapili ya neema ya Mungu. Ninaamini ya kwamba baada ya masomo haya ama baada ya somo hili maisha yetu haitabaki vile. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ninaamini ya kwamba Mungu hunena nasi kwa wakati wake. Praise the name of the Lord. And this is the time that we need this kind of graces that we are talking about. Siku ya Jumapili tuliweza kulay the foundation, tuliweza kuona neema hii ambayo tunaongea, neema ya Mungu ni iko namna gani. Na tujaribu sana kwenda ndani kabisa. Tulijaribu sana kuingia kwa undani na kujaribu kuona neema hii iko namna gani. Tulisoma mistari mingi inayozungumza kuhusu neema ya Mungu. Na kwa hivyo siku ya leo nikamwahidia ya kwamba nitazungumza kuhusu if time will allow, nitazungumza kuhusu neema aina mbili ama two types of graces, kwa sababu tulilay the foundation na tukasema ya kwamba sisi zote twahitaji neema ya Mungu. Praise the name of the Lord. Mahali popote ulipo twahitaji neema ya Mungu. Ukiwa kazini wahitaji neema ya Mungu. Ukiwa kanisani wahitaji neema ya Mungu. Ukiwa mama wahitaji neema ya Mungu. Ukiwa mzee wahitaji neema ya Mungu. Ukiwa kijana wahitaji neema ya Mungu. Ukiwa mtumishi katika sehemu yoyote ile unatumika wahitaji neema ya Mungu. Praise the name of the Lord. For you to succeed kwa mambo yoyote ambayo unayoifanya wahitaji neema ya Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa sababu neema ya Mungu ni kibali ambacho haukuhitaji kuwa nayo ama haukuhitaji kupatiwa. Na kwa hivyo hii neema twaihitaji. Kama ni walimu wahitaji neema ya Mungu ili wanaposomesha watoto wale wako shuleni wasije wakajute kwa nini nilikuja kwa shule hii, ili wanapofundisha watoto Mungu anawapatia neema na watoto wale wanapita katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ukiwa mahali ambapo umeajiriwa wahitaji neema ya Mungu ili usije kila wakati wa mshahara, kwa sababu wewe unaambiwa kaa kwa angalia vitu hizi, lakini baada ya mahesabu kunaonekana kuna vitu zilipotea, na kwa sababu hutaki kufukuzwa kazini, mshahara wako wakatwa. Twahitaji neema ya Mungu ili tusije kuwa tunapoteza vitu zetu hivyo hivyo. Praise the name of the Lord. Twahitaji neema ya Mungu hata tukiwa manyumbani mwetu, tukiwa katika ndoa, twahitaji neema ya Mungu tusije tunafurugana kwa jambo ambalo haliko. Praise the name of the Lord. Twahitaji neema ya Mungu. Praise the name of the Lord. Na siku ya leo nataka kuzungumza kuhusu neema ambayo inatosha, the sufficient grace. I wanted to start with the grace of salvation, but let me start with the sufficient grace. Neema ambayo yatosha. Na siku ya Jumapili katika the last things that we talked about, tulisema ya kwamba neema, grace is the sustaining influence.
Enabling the believer to persevere in Christian life. And this makes us usher in to the sufficient grace that we are almost to discuss about. Bwana asifiwe sana. Na tunaposema ya kwamba neema, it is the influence ambayo inayosukuma maisha yetu. It is the sustaining influence ambayo yasaidia mwaminio kupersevere ama kuvumilia, I don't know, to endure in Christian life. It is the power that maintains the believer throughout the Christian life. So, neema hii ambayo tunayoizungumza, neema ambayo inayotosha, hii si ya watu ambao ni wale ama hawa. Neema hii ni ya kila mwaminio. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako, neema inayotosha ni ya kila mwaminio. Sufficient grace is for everyone, every believer. Because kuna mambo mengi ambayo tunayoyapitia na tunahitaji neema, tunahitaji grace that will sustain us, that will influence our lives ili tuweze kupersevere mambo yaliyo magumu katika maisha. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo nataka tusome mistari ambayo tuliyosoma siku ya Jumapili ambayo yako katika Second Corinthians chapter 12. You can give me from verse number 7, but I wanted from verse number 5. Let's start from verse number 7 or number 6. Yes, even if I should, let's start from verse number 5 because we are there. Yes, I will boast about a man, and I talked about this man last time, like that, but I will not boast about myself, except about my weaknesses. Let me tell you, ya kwamba, or maybe give this information to you, ya kwamba this is Paul writing to this church, la Wakorintho, na barua hii aliandika nyakati zake ambazo ni za mwisho mwisho. Na barua hii ya pili ya Paulo inabeba uzito mwingi sana katika maisha ya wale ambao alioandikia, na siku ya leo nataka hata sisi itubebe na ituingize katika mahali hapo. Na kwa hivyo Paulo anasema ya kwamba I will not boast about myself except about my weaknesses. All of us who are here, we are not perfect. And so if we are not perfect, then we are weak in one way or the other, isn't it? Mimi ninayemhubiria hapa nina udhaifu wangu. Kuna sehemu ambazo mnaweza sema kama washirika ya kwamba mchungaji wetu mambo haya anayafanya vizuri, lakini kuna mambo mengine ambayo pia mimi najua na hata nyinyi mnaelewa ya kwamba mambo haya ya mchungaji wetu hayafanyi vizuri, si ni kweli? Na mambo hayo ambayo ina weakness ama mambo ambayo ina udhaifu, sehemu ambazo nina udhaifu, hapo ndipo nahitaji neema hii ambayo inatosha. Praise the name of the Lord. It is not all areas. Today, maybe I am healthy. Sina shida ya mwili. I don't need the grace ya kung'ang'ana na maisha ya mwili kwa sababu I'm healthy, isn't it? Lakini kuna mwingine ambaye mwili wake ni mdhaifu. Katika udhaifu huo ahitaji neema ya aina hii. Praise the name of the Lord. Kuna mwingine ambaye ana familia, kulisha familia. Yeye sio mgonjwa, lakini kulisha familia yategemea mkono wa Mungu. Anahitaji neema ambayo inatosha. Praise the name of the Lord. Ni kwa sababu wakati mwingine ataenda nyumbani na atafurugwa kama wanajeshi wameingia kwa nyumba yake. Praise the name of the Lord. Atafurugwa kona zote. Mama anataka hii, watoto wanataka hii, mwenye nyumba anataka hii, wazazi wanataka hii, wengine wanataka hii. Kila pande azungukwa na udhaifu wa ukosefu.
Ahitaji neema ambayo inatosha ili aweze kufaulu. Praise the name of the Lord. Na Paulo anasema mambo haya ya kwamba mimi nitajisifu, ama I will not boast myself except about my weaknesses. Why? Because in my strength ninaweza fanya mambo mengi, si ni kweli? So hayo siwezi jivuna juu yake, lakini katika udhaifu nikisaidiwa na neema ninaweza jivuna. Praise the name of the Lord. Am I penetrating to your heart? Yes. Bwana asifiwe sana. Let's move on. Even if I should choose to boast, I would not be a fool, because I would be speaking the truth, but I refrain so no one will think more of me than I was warranted by what I do. Let's go to verse, do or say. Verse 7. To keep me from becoming conceited because of these surpassingly great revelations, there was given me a thorn in my flesh, a messenger of Satan to torment me. 3 times I pleaded with the Lord to take it away from me. But he said to me, my grace is sufficient for you. You can underline that. For my power is made perfect in weaknesses. In weakness, sorry. Therefore, I will boast all the more gladly about my weaknesses, so that Christ's power may rest on me. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Paulo kama mtumishi wa Mungu anazungumza kuhusu neema hii, the sufficient grace. And when we are talking of sufficient grace, if you're writing, you can write, it is a supply which is enough. It is an enough supply. Sufficient is enough supply. Bwana asifiwe sana. Tell your neighbor, enough supply. Mwambie tena, enough supply. Msaada usiokoma ama msaada usiopunguka. Na Paulo anazungumza haya, na Paulo kama mtumishi wa Mungu, he experienced this grace, and in this verse number 9, he testifies about it. Na anasema ya kwamba nilikutana na mwiba ambao uliletwa na the agent of the devil ili aweze kutorment my life. Can I give you a secret? Paul anasema ya kwamba mambo ambayo unayaombea na hayaishi, because anasema ya kwamba he pleaded with God 3 times. Remember, anasema ya kwamba mimi nilifikiri kwa sababu nilikuwa katika mbingu ya tatu na nikapata ufunuo ulio mkuu, ufunuo ambao kila mmoja wetu akiupata anaweza jivuna. Anasema ya kwamba nilifikiri nikimwomba Mungu huyu aliyenipatia ufunuo huu ataondoa mambo yanayonisumbua. Lakini anasema 3 times niliomba, I pleaded. Mtu ambaye ana plead ni mtu ambaye anaenda mpaka kwa magoti. Si ni kweli? Pleading is not asking. It is not requesting. Bwana asifiwe. Pleading, mtu ambaye ana plead ni mtu ambaye amenyenyekea, anaona hana usaidizi mwingine mahali popote. And you start to plead. And when you are pleading, it is like your justice has been denied. When you enter into the realm of pleading, your justice has been denied. Are we together? Ni kweli? Ukiona mtu anasihi, mtu ambaye anaomba kwa unyenyekevu, anasihi, ni mtu ambaye haki yake amenyimwa na sasa ameenda to an extent ya kwamba anataka kuonyesha I desperately need this. Bwana asifiwe. Are we together? Wakati ambapo tunapozungumza kuhusu pleading, huyu ni mtu ambaye anaonyesha ya kwamba I desperately need what I'm mentioning before you. The case before you inahitaji haki haraka sana. Bwana asifiwe sana. Na Paulo anasema ya kwamba aliplead na Mungu, alipeleka kesi yake kwa Mungu, lakini Mungu instead ya kumwondolea uchungu akamwambia neema ya kutosha. Bwana ni agosho. Akamwambia neema yangu ya kutosha. In other words, anamwambia kwamba sikuondolei jambo hili, sikuondolei uchungu, sikuondolei udhaifu, sikuondolei magonjwa, sikuondolei kukosa, lakini kila wakati nitasimama na wewe. You will never suffer shame. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo na kuna katika wasomi wanasema ya kwamba Paulo alipata shida hii alipo in Acts chapter number 14, alipoenda kuhubiri mahali na wale watu waliohubiria wakakosa kumpokelea vizuri na wakampiga mawe, wakamtesa, na walipoona amezimia wakafikiria amekufa na wakamwacha pale ili aweze kukufa na kuenda. Lakini Biblia inasema, if you read that chapter 14, utaona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba akaonekana the following day, alionekana ng'ambo ile ingine. It is assumed ya kwamba this time round ambayo alikuwa half dead, this is the time that he went in the third heavens and he received the revelation. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo na anasema ya kwamba nilienda huko, lakini Mungu hakusikia, alisikia, lakini akanitokezea na akaweka mwiba huu aliyouweka ndani ya moyo wangu. Ulikuwa kama mwiba, ulikuwa kama uchungu, ili niweze kuteseka. Ninapoenda kufikiria vile ambavyo nitaenda juu ya wachungaji wengine, nitakanyaga juu ya mapostles wengine, mwiba huu unanidunga, narudi chini. Praise the name of the Lord. Hallelujah. But at such a time, wakati kama huo, Mungu anasema ya kwamba my grace is sufficient for you. Siku ya leo nataka kuzungumzia mtu ambaye umeombea mambo mwaka mzima, miaka 2 haiondoki. Siku ya leo nataka kukuambia ondoka katika hiyo nyumba, angalia neema ya Mungu ikutoshe katika nyumba hiyo. Praise the name of the Lord. Mambo ambayo umeombea miaka 5 haiondoki. Ugonjwa ambao umeombea miaka 5 hauondoki. Siku ya leo ninakuambia punguza maombi hayo, tuangalia neema ya Mungu ambayo itakutosha. Praise the name of the Lord. Actually, you don't need healing. You need the sufficient grace of God. Praise the name of the Lord. Paul wanted healing. He desperately needed healing because alipotaka kwenda kwa watu, alitaka kujirepresent na kupresent Mungu ambaye ni mponyaji. Praise the name of the Lord. Na siku ya leo ndio waona kuna wahubiri waombea watu wapona, lakini yeye haishi na ugonjwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anampatia neema ya kutosha. Siku ya leo nataka kukufungua macho na nikwambia kwamba mambo ambayo umeng'ang'ana nayo haileti jawabu, wacha kung'ang'ana nayo tena. You just need the sufficient grace of God. You just need the sufficient grace of God. And a servant of God this morning or this afternoon, I pray that the sufficient grace of God may be poured in your life from today and from this hour. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Kuna mambo mengine tutaenda nayo kaburini. Paul alienda na shida hii kaburini, lakini neema ya Mungu ilimtosha. Hakukosa kuhubiri. Wengine wanasema ya kwamba Paulo alikuwa wakati huu alipigwa hivyo, aliwekwa mchanga kwa macho, na kwa hivyo alipokuwa akihubiri alikuwa analia macho. Macho yake ilikuwa inatoka machozi, akilia, akihubiri machozi inamwagika kwa sababu macho yake hayaoni vizuri.
Lakini Mungu alimpatia neema until he accomplished his mission. And from today I declare that you are going to accomplish your mission regardless on despite your weaknesses. Utaweza kufaulu katika jina la Yesu. Regardless your weaknesses. Oh, Mungu wetu atafanya nguvu zake kudhihirika katika udhaifu wako katika jina la Yesu. Na siku ya leo ninaomba katika udhaifu huo Mungu akajidhihirishe na akakupatia neema ya kutosha ili ukaweze kufaulu na kushinda. Praise the name of the Lord. Wengine wetu tuko naye katika huduma na wengine wetu wasikia mwito wa kuitwa katika huduma, lakini kwa sababu ya udhaifu huu ambao Paulo anauzungumzia, twakosa kumfanyia Mungu kazi. Oh, we need the sufficient grace so that we may serve him. Praise the name of the Lord. Wengine wetu tungekuwa mahali pa juu, lakini kwa sababu ya udhaifu huu, kutoelewa ya kwamba sio lazima upate mali ndio uishi kwa wokovu. Praise the name of the Lord. Sio lazima uolewe ndio uishi na Mungu. You need the sufficient grace. No wonder Paulo anasema ya kwamba katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza anasema ya kwamba kama ni mimi naulizwa kwa maoni yangu mwenyewe, ningeuliza wale ambao hawajaolewa wasifikirie mambo ya kuolewa. Lakini ni kwa sababu the lust of this world, if you cannot acquire this grace, the sufficient grace, neema ya kuvumilia, tafuta wa kuoa na wa kukuoa na wewe uolewe. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo anasema ya kwamba neema ya kuolewa ikianguka, wale ambao wanataka kuolewa waolewe. Praise the name of the Lord. Lakini wale ambao wanasikia wana neema wasisumbue wengine, waendelee na safari. So what do I say? Ni kwamba kila mmoja wetu twahitaji neema hii kwa sababu kila mmoja wetu ana udhaifu wake. Praise the name of the Lord. You need to know the area that you are weak. Praise the name of the Lord. And that area hautatushughulikia sana. In fact, we say kama unataka kufaulu sana, whatever you know best, whatever you know to do it better, do your best. Yale mambo mengine ambayo unataka kusaidiwa, wacha watu wakusaidie. And this is where the sufficient grace now inahitajika. Wakati ambapo hatuna uwezo wetu wenyewe, tunahitaji neema kama hii ya kutusaidia. Praise the name of the Lord. As we speak of other graces, hii neema ya kutosha ni ya maana sana. Ni kwa sababu mahali ambapo mimi niko graced, mwingine hajapewa neema ile. Na kwa hivyo tunahitaji neema hizi zote ili tuweze kujenga mwili wa Kristo. Praise the name of the Lord. Na ndiyo Paulo anasema katika kitabu cha Waefeso 4:11 ya kwamba what does it mean to ascend? And to ascend it means the one who came, he ascended, and when he ascended akaweza kujaza mbingu yote, na alipojaza mbingu akaweza kupatia kugawa vipawa, akaita wengine wachungaji, akaita wengine wainjilisti, wengine walimu, wengine manabii. Why? All these graces to edify the body of Christ. Praise the name of the Lord. Where you are strong, you need the other person ili tuweze kujenga mwili huu ambao ni wake. Praise the name of the Lord. Let me say a few things. Why we need this grace, the sufficient grace. Why we need this sufficient grace. Number one is influence our lives during difficult times. Sufficient grace is to influence. We need this grace to influence our lives, to strengthen our lives, to strengthen the believer during the time of difficult times. Praise the name of the Lord. This time when Paul anaongea mambo haya, he needed the grace of God because now he's old na anahitaji kuhubiri Injili, lakini hali haimruhusu. Na hapa ndipo anaambia Wakorintho, nataka kumwambia kwamba hata mimi nilikuwa na mwiba ulionisumbua na niliomba Mungu akaweza kuondoa, lakini hakuondoa. Sikukataa, alikataa, lakini aliniambia kwamba I have a better option than the option that you are asking for. Mwathani agocwo. Nataka kukwambia kwamba Mungu ana better option kuliko ile ambao wewe wauliza. Praise the name of the Lord. May you receive the better option from God. May you receive the better option from God. Katika jina la Yesu. Paulo akaambiwa na Mungu ya kwamba my son, my grace is sufficient. Let's see verse 8 and verse 9. What does it say? Verse 8 and verse number 9. Three times I pleaded with the Lord, take it away from me. And verse number 9, but he said to me, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. In weakness. Bwana asifiwe sana. Anasema ya kwamba nguvu za Mungu zinajulikana wakati ambapo huyo ambaye ni mwaminio, Mungu amempatia neema hiyo ya kutosha na ameweza kufaulu. Na wale ambao walikuwa wanaona kama hata faulu, Mungu anampatia neema hiyo na wanaona akifaulu. Praise the name of the Lord. Naomba ukafaulu katika sehemu ambazo ni za udhaifu wako. Kupitia neema hii ukafaulu katika sehemu ambazo ni za udhaifu wako. Neema hii, nirudie hii, neema hii inatusaidia kufaulu katika udhaifu wetu. Sehemu ambazo ni za udhaifu na faulu. Praise the name of the Lord. Kuna mtu ambaye kwao hakuna mtu amewahi fanya biashara, lakini Mungu anapokupatia neema hii unaweza faulu kule wengine hawakufaulu. Praise the name of the Lord. Unaweza panda na unaweza ingia kwenu, pengine hata kuingia gari, watu kwenu kulikuwa na shida, pengine wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuingia gari ukikuja Nairobi. Praise the name of the Lord. When this grace comes, inaondoa those barriers. Praise the name of the Lord. Inaondoa those bumpy services. Na unaweza kufaulu kule kwingine watu hawakufaulu. Praise the name of the Lord. Can I tell you something about the Bible? Because of this grace, Paul hakukubalika sana. And if you look at the life of Paul with the other disciples, he never journeyed with any apostle. Other apostles were going together. You could see John and Peter walking together. Even in the temple, chapter 3, the book of Acts, you can see them walking together, isn't it? But Paul alichoose kuto walk na kukosa kuwalk na wao ama kutembea na wao. Why? Kwa sababu hakuwa anakubalika. In the first place, it is only Barnabas ambaye aliweza kumshawishi wamkubali. Lakini pengine walimkubali ushingo upande. Lakini kwa sababu ya neema hii ya Mungu ambayo inatosha, Paulo akawa mmoja wa wale ambao wasoma maandiko mengi ambayo imetoka kwake. Though walimkataa, though hawakuwa wanamkubali. We just read a few things about Peter, who was very close to Jesus. Praise the name of the Lord. Are we together? Then the sufficient grace help us to survive where others has failed. The sufficient grace help us to succeed and to fulfill life where others have failed. May you receive this grace in Jesus' mighty name. Number two, for the power of God in us to be made perfect. For the power of God to be made perfect. For the power of God, ili nguvu za Mungu, that is in verse number 9. Ili nguvu za Mungu zikaweze kudhihirishwa ama kuonekana katika maisha yetu. Let me tell you, nguvu za Mungu zinaonekana wakati watu wanaokoka, si ni kweli? Bwana asifiwe sana. Si ni kweli? Nguvu za Mungu zinapatikana na zinadhihirika wakati watu wanapookoka. Wanapookoka pia nguvu za Mungu, kwa sababu hatungeweza kujiokoa. Nguvu za Mungu zinadhihirika wakati ambapo tunaokoka, kwa sababu sisi wenyewe hatungeweza kujiokoa. Kwa hali yetu na udhaifu wetu hatungeweza kujiokoa, na kwa hivyo udhaifu wetu wa kushindwa kujiokoa. And I want to maybe to put it to you ya kwamba wakati Adam na Eve, that you may agree with me and maybe you understand better.
For Adam and Eve walipogundua ya kwamba wametenda dhambi, hawakuweza kujiokoa, hawakuweza kurudi katika hali yao. And what happened in their lives? Walijificha. Bwana asifiwe sana. Mungu alipokuja akawaita, akawauliza nani alimwambia, wakasema tuligundua. Na saa hiyo yote wanaongea wanajificha. Why? Kwa sababu hawangeweza. Na udhaifu huo wa kutojiweza kwetu, kwa kujiokoa kwetu, unadhihirika wakati watu wanaokoka. Praise the name of the Lord. Wakati Mungu ametuponya katika maisha yetu, hapo ndipo neema ama nguvu za Mungu zinadhihirika. Kwa hivyo neema hii, mahali ambapo Mungu ameamua hii tutaishi nayo kama mwiba maishani mwetu, mahali hapo anahakikisha ya kwamba nguvu zake zinadhihirika wakati anapotumwaga neema hii ambayo ni yako. Praise the name of the Lord. Naomba Mungu wetu akaweze kutupatia nguvu ama nguvu zake zikaweze kudhihirika katika maisha yetu. Number 3, it is to influence us to remain true and faithful to the Lord. This grace, and this is very key. Kama unaandika andika, alafu nielezee vizuri. It is to influence us or to influence the believer to remain true. And you can underline the word true if you are writing, and also faithful to the Lord. Not to end to the church, because many people remain faithful to the church. Many people remain faithful to the pastor. Many people remain faithful to the leaders. This is not a political party whereby if you are not faithful to the party, unakuwa expelled from the party. Si ni kweli? Praise the name of the Lord. This is not a political party. We remain faithful not to the person, but to the Lord who called you. Kwa sababu kuna mwiba, nikamata vizuri, kwa sababu kuna maombo magumu ambayo haiondoki kwetu. For you to remain faithful, for you to remain true, for me to remain true in the ministry, I need the sufficient grace of God. Because there are many things ambayo inaweza niondoa katika utumishi. Praise the name of the Lord. Na siku ya leo kuna wengi wetu ambao tunaweza ondoka kwa ufalme, tunaweza ondoka kwa wokovu, kwa sababu mambo haiendi vile tunavyostahili, haiendi vile tunavyofikiria. Such a time you need the sufficient grace of God. Biblia inasema ya kwamba in the book of Acts chapter number 11, give me Acts number 11, 22. News of this reached the ears of the church at Jerusalem, and they sent Barnabas to Antioch. When he arrived and saw the evidence of the grace of God, he was glad and encouraged them all to remain true to the Lord with all their hearts. Praise the name of the Lord. Let me give you the background of this. Why is Barnabas the son of encouragement? Anasema maneno haya. Ni kwa sababu if you read chapter number 10, chapter number 9, you will see, and chapter number 8, you will see the persecution of the church in Jerusalem. So, hata kukiwa na shida zile za kanisa na kuteswa kwa kanisa, habari zilifika ya kwamba katika Antiokia kuna watu ambao wanaokoka na neema ya wokovu igali katika maeneo yale. Na kwa hivyo watu wakatuma Barnabas ili aweze akaenda kuona watu wale. Alipofika na alipoambiwa vile neema ya Mungu iko nyingi, akaweza kuambia maneno haya ya kwamba kaeni mkiwa wa kweli na waaminifu kwa Mungu wetu. Praise the name of the Lord. Despite the sufferings, despite mambo ambayo tunayoyapitia, we need the sufficient grace of God to influence our lives that we may remain true to God. Praise the name of the Lord. Sometimes we are not true to God. Sio ya kwamba Mungu wetu sio mzuri sana, na sio ya kwamba Mungu hatendi mambo mazuri kwetu, lakini ni kwa sababu twafikiria Mungu ametuacha, twafikiria Mungu alituacha jangwani peke yetu. Lakini wakati kama huo twahitaji neema ambayo inatosha, neema, the sufficient grace, ili tuweze kuremain true and faithful. Praise the name of the Lord. Ninaomba katika jina la Yesu, wale ambao hawako waaminifu kwa Mungu, they are not true to God, let us come back to our God katika jina la Yesu. Wacha tumrudie Mungu wetu na tuweze kuremain true to him and to be faithful. Praise the name of the Lord. Because Biblia inasema ya kwamba watu walikuwa wanaoana katika siku za Noa, wakaambiwa kwamba kuna mvua ikanyesha, watu wakacheza mchezo, wakafanya mambo yale mengine, lakini Biblia inasema ya kwamba they were getting married, they were doing all the manners of life the way we are doing, wakifikiria kwamba mvua haitanyesha, lakini mvua ilinyesha. Wakati kama huu tuko si mvua tunaongea mambo yake, waongea mambo ya kurudi kwa Mwokozi. Watu wataoana, watu watanunua maploti, watu watanunua magari, watu wengine watakufa, wengine watapona, wengine hawatapona, lakini siku ya kurudi kwa Mwokozi haitakosa kufika. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu haitakosa kufika, na kufika kwa kurudi kwa Mwokozi ni kwa kweli kama vile ambavyo asubuhi haiwezi kosa kufika. Na kwa sababu hiyo we need this grace because we go a lot. Ni kweli. We face a lot in this life. We face a lot. And sometimes mambo inatuchenga. Wakati kama huu wa corona, kuna mtu alikuwa na biashara yake aliweka chini. Praise the name of the Lord. Tell you something. Kuna mtu ambaye alikuja hapa kwa ofisi yangu on Thursday, masaa ya jioni, na alitaka nimuombee, mtu ambaye ana mali zake. Lakini aliniambia, mchungaji, nimekuja kwako uweze kuniombea. Naishi hapa hapa Kino. Yeye nyumba yake ambaye ilikuwa inampatia riziki, saa hii haiko. Hiyo ni mambo tunayoona, si ni kweli? Haiko saa hii, iko chini. Na akaniambia kwamba mimi sikufikiri na mambo kama haya inaweza fanya nini, inaweza kuja kwa maisha. Mtu huyo saa hii anahitaji uponyaji, si yako na udhaifu ambao umeguza moyo wake. Na sikia aliniambia kwamba mimi sitaki kuface mtu yeyote, ninaona dunia imenichukia na mbingu imenichukia. Jambo la kwanza nilipokumbuka ni kwamba tulikuwa tunaongea mambo ya neema, nikamwambia neema ya Mungu ya kutosha. Praise the Lord. Na kwa sababu nilipokuwa nikimwombea kwamba ni wakati huu ambayo alikuwa na nyumba hizo, lakini ni sawa, nilimwombea na nikamwambia neema ya Mungu ya kutosha. Ukienda ufaulu ukumbuke, na siku ile utafaulu, hata kama sio mimi nitakuwa hapa. Nimebariki yule ambaye atakaye kuja nyuma yangu, kuja na kakitu umpatie, mwambie ni katika madhabahu haya niliyobewa nikafaulu, na neema ya Mungu itamtosha. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Leo asubuhi nikiwa hapa, leo asubuhi nikiwa hapa kwa maombi, naongea mambo ya leo asubuhi hapa kwa maombi, akanipigia simu, akaniambia, mchungaji, there is a way and I will come to explain. Praise the name of the Lord. Hallelujah. I am waiting to see kama siku hiyo, because there is a way. Because when there is a way, si lazima Bwana asifiwe. But what I'm saying ni kwamba tunahitaji neema ya kutosha because ili iweze kuinfluence, iweze kusukuma maisha yetu, ili tuweze to remain faithful, because at the end of the day what will count is this your truthfulness and your faithfulness to God. Hiyo ndio end product. Baada ya kuzunguka kule kote utazunguka, baada ya kuongea vile vyote utaongea, baada ya mambo yote utakayofanya, baada ya utumishi utakaotumika, the end product ni your truthfulness and your faithfulness to your creator. Praise the name of the Lord. Don't be cheated. Don't be cheated. Ni kwamba tutajenga makanisa makubwa, Tutanunua magari mazuri, tutafanya mambo yale mengine, but all what will count at the end, it is your truthfulness and your faithfulness to your Creator. Praise the name of the Lord. May you receive the sufficient grace of God. May you receive the sufficient grace of God to influence your life, to remain true and faithful to our God. Amen. Number 4, possibly to this, the last one. This grace will help us wait patiently for the blessed hope of his coming. That is the blessings of God. Titus 2, give me verse number 11. The grace of God that brings salvation. And this now brings us to the second grace that I'll talk about a few minutes. Then we pray together. That brings salvation has appeared to all men. Teaches us, go to verse number 13. While we wait, this grace of salvation, this grace when it is poured to us, it will help us to wait. This sufficient grace that I'm talking about, it is the grace where we wait for the blessed hope. Tell your neighbor, while we wait for the blessed hope. Help me to preach to your neighbor. As we wait, tell your neighbor, as we wait for the blessed hope, while we wait for the blessed hope, we need the sufficient grace to survive as we wait. Bwana asifiwe sana. Tunapongojea kufunuliwa kwake, tunapongojea siku ile ambayo imebarikiwa. Kuna siku zimebarikiwa, lakini kuna siku moja ambayo imebarikiwa sana, siku ya kurudi kwa Mwokozi. As we wait patiently, tell your neighbor patiently, as we wait patiently for the blessed hope of his coming, we need the sufficient grace. Bwana asifiwe sana. You need, I need, the church need the sufficient grace to survive. Praise the name of the Lord. Can you give me that verse number that? As we wait for the blessed hope, the blessed hope is kwa sababu matumaini haya mengine yote tunayotumainia yanaweza kufika ama yakose kufika, lakini hii inaitwa the blessed hope. Kwa nini? Kwa sababu hii haitakosa kufika. Na Paulo akiandikia Titus anamwambia, it is the glorious appearing of our great God and Savior Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Why do we give our tithes in the church? As we wait. Bwana asifiwe sana. Why do we give ourselves to the church? As we wait. Bwana asifiwe sana. Why do we come to church even when it is raining? While we wait. Bwana asifiwe sana. Tunafanya mambo haya yote as we wait. As we wait. Praise the name of the Lord. Wengine wetu tunasahau, lakini niko hapa nikukumbusha, tunahitaji neema hii ili tuweze siku hii ikaweze kutukuta kama tuko tayari. The blessed hope. Unaweza miss other blessings, but I pray in the name of the Lord ya kwamba usimiss this blessed hope. Tell your neighbor, I pray for you that you may not miss this blessed hope. Mwambie vizuri, mwambie vizuri, ninakuombea usikosekane. Siku hii tunaita siku ambayo imebarikiwa katika jina la Yesu. Muulize, ni kweli wewe huniombea? Muulize, kweli huniombea? Mwambie kutoka siku ya leo, hata kama utaniombea mambo mengine, niombee neema ya Mungu initoshe Ninapongojea siku hii, kwa sababu siku hii ni ya umuhimu kwa mwaminio katika jina la Yesu. Can I tell you something, David? If today all the years that you have been climbing in Christ, na tukose siku hii ikose kufika, tutakuwa na hasara kubwa sana. Tuliacha marafiki Dogona, tuliacha marafiki, tuliacha wengine makazi mazuri, tuliacha wengine mahali pazuri. Wengine wetu kama ingehesabiwa saa hii tungekuwa mamilionea, si ni kweli? Lakini kwa sababu ya Kristo tulikosa mambo yale ili tuweze kuishi kwake. That is why it is called a blessed hope. Kwa sababu tuliacha mambo mengi. Wengine wetu wamepiga miaka mingi hawajaolewa just because of Christ. Na siku hii ikose kufika, inaweza kuwa hasara kubwa sana. Praise the name of the Lord. Wengine wetu tunavumilia katika ndoa, tusije tukaaibisha aliyetuingiza katika ndoa ile. Na siku hii ikose kufika, tunaweza kuwa na hasara. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor, ninakuombea kando na mambo mengi, siku hii ambayo imebarikiwa upatikane katika jina la Yesu. Nini itakusaidia? Ni kwa sababu ya neema inayotosha. Kwa sababu dhoruba ni nyingi, mawimbi ni mengi, magonjwa ni mengi, maadui ni wengi, watu wala watu ni wengi, lakini twahitaji neema ya Mungu ambayo itatufikisha siku ambayo ni ya kiama, siku ambayo imebarikiwa katika jina la Yesu. Tunaweza kosa mali hapa duniani, lakini tunapongojea siku ile mawimbi hatuyasikii kwa sababu ya neema inayotosha. I pray ya kwamba Mungu aweze kukumwagia neema inayotosha. Praise the name of the Lord. Wengine wetu twaishi maisha ya kung'ang'ana kwa sababu twangojea siku iliyobarikiwa. Praise the name of the Lord. Can you give me verse 14? Give me verse 14, the last one. I will not tackle the issue of the grace. Sorry. Verse 14 inasema, who gave himself for us. Sorry. Gave himself for us to redeem us from all weaknesses and to purify for himself as a people that are his very own. Eager do what? Do what? Bwana.
Amen. Let's all stand as we read this verse, as we conclude our service in the name of Jesus. Tusimame tunaposoma hii mstari. 1, 2, 3. Who gave himself for us to redeem us from all our weaknesses and to purify for himself a people that are his very own, eager to do what is good. Praise the name of the Lord. Tumeenda vizuri na ninajua ya kwamba umepata sehemu yake. Yeye ambaye ametukomboa kutokana na uovu wote, wickednesses, na ametusafisha kwa sababu yake, ili tuenende na tuendelee kutenda yaliyo mema katika jina la Yesu. Na ni neema hii ambayo imefunuliwa kwetu. As the pastor started by saying, the grace has been revealed to us. The grace that teaches us to do what is good and to say no to all ungodliness. Si kwamba Wakristo hatuwezi enda in the corruption and we do the corrupt as the people of the world are doing, and we acquire wealth very fast. Si kwamba hatuwezi toa murungura katika kazi zetu na tupandishwe cheo.
But because of the grace of God ambayo inatufundisha kusema la, as the pastor has said, as we wait, before we wait for the blessed hope, we wait for that day by the grace of God ambayo siku yetu itafika na mambo yetu iwe sawa. Because as we are waiting for the blessed hope, there is hizo hatua kadhaa ambayo kwa wao ambao wameigojea, kuna siku itafika yako katika jina la Yesu. Hiyo grace inatufanya tuonekane ni wajinga, because we can afford to say like Joseph, I cannot afford to do such a great wickedness. Nimwaibishe Mungu wangu kwa sababu ya kile kitu ambacho nitapata kwa urahisi, alafu kiniponyoke. But I choose to remain faithful and to do the right and the good thing because I know the Lord in secret is watching. Jina la Bwana litukuzwe. This grace, neema hii, neema hii, na mioyo yetu ikubali kuipokea. The sufficient grace. And it is not for chosen few. It is for you who is listening. Ufalme huu hauna ubaguzi. What I'm able to do in this kingdom, it is only by receiving. What the pastor has been doing in the kingdom, it is only by receiving. So the portion you want to do in the kingdom, it is only believing and accepting and receiving. Hapa kuna watu neema inaweza fanya makuu kwao. This sufficient grace, maana imemwagwa kwa kila mmoja wetu. Tukubali tuipokee neema hii, itufanyie kazi na tufanyiwe kazi katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako tunapoambia Mungu, we need this grace. We need this sufficient grace upon our lives, upon our lives, in the name of Jesus. Fungua kinywa chako, ambia Bwana, bila neema hii nitashindwa, bila neema hii nitakwazwa kwa urahisi, bila neema hii I'm a candidate of failing, but by the sufficient grace, oh Lord, I'll not faint, I'll not stumble, I'll not be defeated, because your grace shall carry me in the name of Jesus. Neema hii itatubeba, neema itatutetea, neema itatuvukisha, neema hii na iachiliwe kwa kila mmoja kadri na moyo wako umekusudia, kadri na matamanio ya moyo wako. Neema hii na ipokee katika jina la Yesu. Na achilia neema hii kwa kila mmoja anaitamani, kwa kila mmoja anataka kutenda mahali ambapo your weaknesses cannot do. This grace is working for somebody. Mahali huwezi jitetea, hii neema itakutetea. Mahali umeshindwa, neema ikakukwamue katika jina la Yesu. We thank you, Jesus. We give you glory. We give you honor. You are worthy, Jesus. We give you praise because you are our Father. We worship you and we give you glory. Thank you for speaking to us. Thank you for being there for us. Thank you for speaking with our lives. We give you glory and we honor you, Father. Bless your servant, Lord. May this grace also be sufficient upon his life. In the mighty name of Jesus, to our elder, to our deacons, to their families, to the leaders of this church, to every member, may this grace be found in the mighty name of Jesus. We thank you and we give you glory. Thank you as we continue with the week, Lord. We ask that your grace may walk ahead of us and do greater things to us in the name of Jesus. Mahali ambapo hatutaweza, neema itatuwezesha. Mahali ambapo hatuwezi, neema itatubeba. Katika wiki hiyo yote Bwana, twajikabidhi mikononi mwako. Bariki walio na biashara zao, bariki ambao Bwana wanasikia ni kama Wamefika mwisho katika biashara zao Bwana, neema hii ikawatembelee, neema hii ikawainue tena katika jina la Yesu. Na twatangaza katika wiki hii utaleta wateja, utaleta Bwana wengi katika biashara zetu, hazitafungwa, hatutakosa, maana tutazifungua kwa imani, na jioni tutahesabu faida ambayo umetuletea, maana twatembea katika chapta nyingine ya neema yako katika jina la Yesu. Makazini tulioajiriwa, twaomba neema yako Bwana ikatupandisha juu, neema yako ikatufungulie hizo milango zingine Bwana. Cheo hizi ni zetu Bwana, tunazimiliki katika jina la Yesu. Neema ikasongeshe mtu katika kiwango kingine katika jina la Yesu. Asante Mungu wa ahadi, na tunaamini wiki hii utatulinda, utatuhifadhi, utatembea nasi, utatuhifadhia watoto, utatuhifadhia jamii zetu, tusawa mikononi mwako, chini ya ulinzi wako Bwana. Twakabidhi yote mikononi mwako, tusaidie kukungojea, tusaidie Bwana to be true and faithful as we wait for the blessed hope. Na kila mmoja wetu katika ukumbi huu asiaibike siku yako itakapofika katika jina la Yesu. Twashukuru neema yako na twalitukuza jina lako. Asante maana u mwaminifu, na ni katika jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu twaomba na kuamini. Amen, amen. Thank you. We give all the glory to our Lord. Except kuwe na jambo lingine kutoka maybe kwa wazee ama wa shemazi. Matangazo ni yale tu, wamama tunabaki.